Unajikuta unaimba lakini uko feki. Hausikii mguso wa ndani wa Roho Mtakatifu juu ya kitu unachofanya. Na unashangaa unafanya mpaka unakimaliza, na ni matendo ya ibada unayafanya, lakini si halisi. Unaweza ukafanya hayo matendo kwenye level yoyote. Unaweza ukayafanya kama mchungaji, unabariki na mikate ya sakramenti, lakini hausikii halisi moyoni. Unahubiri lakini hausikii halisi moyoni. Unaombea watu lakini hausikii halisi moyoni. Hauna maelekezo ya Roho Mtakatifu juu ya kitu unachofanya. Hausikii kuhudumiwa kwanza wewe. Hausikii bubujiko la ndani juu ya unachofanya. Hii ni hatari, kwa sababu kujua cha kufanya bila mguso wa ndani, kujua cha kufanya, unakuwa shetani msomi, clever devil, shetani mwelewa, shetani mwenye maandiko, shetani anayejua kuimba, shetani anayejua kuanzisha pambio. Kwa nini? Tunachotarajia ni kuyaona matendo ya Roho Mtakatifu kwa mwabuduji. Akisema habari za Mungu anayeweza, tuone matokeo ya uweza wa Mungu. Akisema juu ya Mungu mwenye mamlaka, to prove mamlaka ya Mungu juu ya anachosema. Kwa sababu hiyo sio kazi yake. Ukiimba uwezo wa Mungu, tusione uwezo wako, tuone uwezo wa Mungu. Ukiimba nguvu za Mungu, tusione nguvu zako, tuone nguvu za Mungu. Na watu watoke waseme, hakika tumeona nguvu za Mungu, tumemwona Mungu. Watu wasiishie kuona mchungaji, wasiishie kuona katikista, wasiishie kuona mhubiri, waone Mungu ndani yako. Hiyo ndio halisi. Halisi sio feki. Unaweza ukaelezea hadithi fulani, lakini kwa sababu ni hadithi, ni feki tu, haiwezi kuwa halisi. Neno la Mungu sio hadithi, ni kitu halisi. Lina nguvu ile ile, lina mamlaka ile ile. Ibada ya Mungu ile iliyosababisha wingu likafunika hekalu, watu wakashindwa kutoka, ndio ibada tunayoifanya hapa. Ndio kuabudu tunakoabudu hapa, ndio kuabudu unakoabudu nyumbani kwako, ndio yale maombi unayofanya chumbani kwako, ndio yale maombi unayofanya usiku wa manane. Kitu gani kinafanya? Sikiliza, asubuhi pia niliongea juu ya bidii, usisahau, kwa sababu ulimwengu wa roho uko very tough. Ulimwengu wa roho sio mwepesi. Kuna wakati unapotaka kuanza kuwa mwabudu halisi unakutana na mazuio, miungu haitaki. Ukumbuke hii ni vita ya kimiungu, haupigani na mapepo, unapigana na miungu, kwa sababu shetani anataka aabudiwe. Aidha aabudiwe kwa kusema kwamba shetani ana nguvu sana, shetani yuko mwingi sana, shetani ana mamlaka sana, shetani anatisha, anataka aabudiwe, na anatafuta hata kinywa cha kwako kimwabudu. Kuabudu ni ukiri uliochanganyika na imani juu ya unachosema, ukuu wa huyo unayemsifia. Ukisema ukuu wa Mungu, kwa sababu unaujua ukuu wa Mungu, utadhihirika kwenye maisha yako. Haijalishi kona unayosemea. Ukisema ukuu wa shetani, kwa kuwa unausema, unamwabudu na utadhihirika kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Unashindwa kuwa halisi. Una feki nyingi. Na saa hii tuna watu mpaka wanakuwa kwenye huduma lakini wana feki. Hawataki kusimama kama wao. Hawataki kulelewa na kukua katika halisia. Hawataki kumtafuta Mungu katika halisia. Wanataka wakuwe na feki. Roho Mtakatifu ana namna ya kukuinua kwenye utumishi wako. Roho Mtakatifu ana namna ya kukufanya umsikie yeye. Roho Mtakatifu hawezi kukufanania na mwingine. Roho Mtakatifu ana special kwa ajili yako. Ni kwa namna gani unajiachilia? Ni kwa namna gani unajiachilia kwake? Mimi namfahamu mtu mmoja zamani sana. Aliwahi kukutana na shida. Wakati anaokoka, yeye alikuwa ni mpinzani sana wa mambo ya Mungu. Alipookoka akakutana na nguvu za Roho Mtakatifu, sio za kawaida. Anaenda kanisani, ndio ameokoka kama Ijumaa. Anaenda kanisani, anamwambia katikista kwamba ninaomba nihubiri. Anamuuliza, sasa utahubiri nini? Anasema nasikia ndani yangu kuhubiri, lakini kwa kweli sijui nitahubiri nini. Katekista Akamwambia haiwezekani, hautaweza kuhubiri. Akasema sawa. Katekista wakaendelea katikati ya ibada, katekista akamsikia Mungu anamwambia mpe huyo, hata kama sio kuhubiri ashuhudie tu. Akasimama akasema juu ya Lazaro, juu ya umuhimu wa watu kujiandaa kwenda mbinguni. Akasema kama kwa dakika 5 hivi, kwa sababu ilikuwa ni kitu halisi cha Mungu. Akaanza kulia. Alipoanza kulia, watu wanashangaa analilia nini? Anainua mikono yake, hajui anachofanya. Akiinua hivi mikono watu wanadondoka, mapepo yanachemka. Feki haina matokeo, halisi ina matokeo. Haijalishi imefanywa kwa umaridadi au imefanywa kwa utele wa ujinga, kwa sababu Mungu amekusudia kuifanya, ina matokeo. Leo watu mnainuka kwenye huduma, unataka ufanye vizuri kuliko kutaka kufanya halisi. Unataka kupangilia kuliko kutaka nguvu za Mungu. Unauliza pa kuanzia na kumalizia kuliko kuruhusu Roho Mtakatifu afanye. Sikia niwaambie, wakati tunaanza sisi utumishi huu, kiu tuliokuwa nayo ni Mungu adhihirike katika tunachofanya. Hatukuwa tunashughulika na ubora, tulikuwa tunashughulika na nguvu za Mungu kama ndio kiwango cha ubora. Leo mambo ni tofauti sana. Kila mtu anataka akihubiri watu waseme wow, wow, wow. Si swala la watu kusema ulipangilia, ni swala la Mungu amejidhihirishaje kwa hao watu. Unajikuta unafanya mambo mengi lakini katika feki, si uhalisi. Labda niwape ushuhuda huu, wale waliosikiliza Telegram watanielewa.